Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali yake itashughulikia maslahi ya maafisa wa usalama ambao wengi wao wamedai kwamba mazingira magumu ya kazi na malipo duni yanachangia pakubwa matatizo ya kiakili. Leila Mohamed ana taarifa hiyo na nyinginezo katika kapu la taarifa za usalama.
Polisi katika kaunti ndogo ya Moyale wameanzisha uchunguzi katika mauaji ya maafisa wawili wa polisi mapema leo, huku aliyefyatua risasi akijifyatua mwenyewe dakika chache baada ya kisa hicho cha alfajiri. Sababu ya afisa huyo kutekeleza mauaji hayo inachunguzwa, huku maafisa wakuu wa polisi wakiomba maafisa wa chini kutonyamazia maswala yanayowazinga akilini. Katika kaunti ya Isiolo, hali taharuki ilitanda kwenye mpaka wa kaunti ya Isiolo na Meru baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Kandebene na kuiba mifugo. Polisi walikabiliana na wakaazi walioandamana kuwataka kudumisha amani katika eneo hilo ambalo limeshuhudia visa vya uvamizi ambavyo huwaacha wengi bila mali. Ngamia 174 walipatikana mapema leo, huku polisi wakiwasaka waliotekeleza uvamizi huo.
Tumefanikiwa tukapata the three suspects ambao tumepata wale wakitoroka na hiyo ngamia, so tumeweza kuwanasa na hiyo suspect because ni uchunguzi ambaye inaendelea ndio wanakuja, so sitaweza kuwataja majina kwa sasa, lakini tuko na suspects ngapi? Watatu.
Katika kaunti ya Baringo, polisi wamewapa wakazi makataa ya siku 3 kurejesha bunduki zinazodaiwa kufichwa katika vijiji vya kaunti ndogo ya Tiaty. Polisi wanasema kwamba bunduki hizo ziliibwa katika kaunti ya Turkana, ambapo maafisa wa polisi 8 waliuawa katika shambulizi la wezi wa mifugo majuma mawili yaliyopita. Huko Kiambu, wakaazi wa kijiji cha Nyambari huko Olari wamelalamikia hali duni ya usalama katika eneo hilo. Usiku wa kuamkia leo, baadhi ya maboma kijijini humo yalivamiwa na magari kuvunjwa ndani, huku wezi wakitoa vipande kadhaa.
Tumeelewana tutafanya joint patrols along this area mahali kuna hiyo vandalism na ya manyumba na wizi, hata wizi wa mang'ombe na makondoo. So bado tunaendelea na niko na hakika vile tulipata hiyo moja, hata wengine tutawapata.
Afisa mkuu katika eneo hilo anasema kwamba uchunguzi umeanzishwa. Leila Mohamed, NTV.